Jina naitwa Engineer Selemani Mkopi, meneja wa TARURA wilaya ya Momba, ambao tunahudumia halmashauri ya mji Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba. Kuhusu hii barabara ya Sogea Mpande, hii barabara ipo kwenye mpango wa matengenezo kwa kiwango cha lami kwenye mwaka wa 23/24 na utekelezaji wake utakuwa unahusisha kipande cha kilomita 6 ambapo inaanzia ilipoishia lami iliyotengenezwa mwaka jana hadi kukaribia kwenye njia panda ya kwenda machinjioni. Kweli mkandarasi alikuwa ameanza kazi ya utekelezaji wa ule mradi kuanza kuandaa eneo la barabara kwa kulikata pale eneo karibu na shule ya Jakaya. Lakini wakati anaendelea na kazi, mvua ikawa imekuwa nyingi na kumsababisha kushindwa kuendelea na kazi, kwa sababu ukiendelea kufanya na kazi na mvua inanyesha na asili ubora wa kazi, ambapo aliomba kidogo kusimama wakati akiangalia hali ya matengenezo ya hali ya hewa. Lakini kulikuwa kuna changamoto kipindi cha nyuma, eneo alilokata lilikuwa linajaa maji na kusababisha ile njia kujifunga. Lakini pamoja na kutokea changamoto hiyo, tulipokea maagizo na tulimwagiza mkandarasi aje arekebishe lile eneo wakati akisubiri hali ya hewa, ambapo tayari amesharekebisha na saizi lile eneo linapitika. Ingawaje kulikuwa kuna maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali kwamba kipindi hata ujenzi unapoendelea zitengeneze njia za mchepuko, hata siku za usoni kadri ujenzi unaendelea huduma ya barabara isijifunge. Ni kweli kwamba kwa hii barabara yetu inahudumia eneo kubwa sana, eneo la machinjioni ambao ndio wanatoa huduma za kuchinjia nyama. Lakini hata ujenzi unapokuwa unaendelea, tutakuwa tunajitahidi sana kwamba kuna maeneo itafika watu wataendelea kupita na ujenzi unaendelea, ila kuna hatua fika kutakuwa barabara inafungwa. Lakini ukija kuangalia, kwa sababu hapa mjini barabara nyingi zipo karibu na makazi ya watu, kwa hiyo watu wakisema lile eneo la kupitisha hizo njia za mchepuko unakuta halipatikani. Kwa mfano kama nikikupa mfano mkubwa kutokea kwenye barabara yote, hii barabara upana wake inakaa mita 8 hadi 9 ukiweka pamoja na mifereji. Lakini unajikuta inapoishia mifereji ndio pale nyumba za watu zipo. Kwa hiyo eneo kwanza la kupitisha barabara za mchepuko kwenye barabara zetu za mjini huwa halipo. Kwa hiyo nini tunachoshauri ndugu wananchi? Kwamba tunawashauri kipindi tunapokuwa tumefunga barabara kufika yale maeneo yenye huduma za muhimu, wanaweza wakatumia barabara za michepuko, ambayo kwa mfano tuna barabara ya Migombani Jakaya, tuna barabara ya Migombani Mtakuja, tuna Mtakuja Machinjioni. Hizo ni barabara ambazo za michepuko ambazo wanaweza kuzitumia kipindi hicho kuzungukia na kuweza kufika maeneo yale yenye huduma za muhimu, hasa huduma ya machinjio. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kipindi hali ya hewa itavyoimarika, itakapokuwa nzuri, mkandarasi atarudi site na ataendelea kukamilisha huo ujenzi ili akamilishe ndani ya muda.